Still in House of Orthodox or Coptic in Musoma. Swali langu hapa Tanzania injili imebadilishwa, watu wanaamini kwamba wanamwamini Yesu ili wapate magari, wapate nyumba. Sometimes I go to the college and ask the student, kwa nini mnamwamini Yesu? Oh, tunamwamini Yesu ili to pass examination. So I want to make it clear. Deacon Yohan from Orthodox Church Coptic in Musoma. One question. Why people must believe in God, must believe in Jesus? Kwa nini tumwamini Yesu? Tunapomwamini Yesu tunapata faida gani? Ni kweli tunapata materials? Kwa nini tunamwamini Yesu? Kwako. Go.
Thank you so much, Mr. Anil, for this interview, and this question is very, very important question. Swali ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa nini sisi tuamini Yesu? Tuamini Yesu kwa sababu tatu. Ya kwanza, Yesu pekee anaweza kusamehe dhambi. Hakuna mtu mwingine. Labda tusoma kitabu wa Rumi sura ya 3 mstari wa 12, wote amepotea. All turn aside. Only Jesus, he can forgive me my sin. Why? Because also three things. Because Jesus is God, he incarnated in the flesh. Yesu alikuja katika mwili. Ya pili, Yesu pekee bila dhambi. Hakuna mtu mwingine anaweza tusema mimi bila dhambi. Ya tatu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na Yesu alikufa ajili yangu. So mimi tuamini Yesu. Ya kwanza, Yesu pekee anaweza kusamehe dhambi. Jesus alone can forgive me my sin. The second thing, Jesus also alone, he is the way to heaven. Yesu pekee njia tunaenda mbinguni. Through Jesus alone we can go to heaven. Without Jesus we can't go to heaven. It's written in John 14:6. Jesus, he said, I am the way and the life and the truth. No anyone can go to the Father except through me. Without hawezi tunaenda mbinguni.
Yeah, okay. Ya tatu.
Ya tatu, through Jesus Christ I become son of God. Katika Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo mimi takuwa mwana wa Mungu. Siwezi tusema Mungu ni Baba ila katika Yesu Kristo. When we read in Romans chapter 8 verses 15 to 16, we get this spirit to say God is my Father. And also in John 1:12, when we believe in Jesus, we have this right to say God is my Father. Without Jesus, I can't, you can't find anyone in all this world. He can't say God is my Father without believing Jesus. Wakati tuamini Yesu, Mungu tukuwa Baba, lakini bila tuamini Yesu siwezi tusema Mungu ni Baba yangu. Lakini kila kitu nakuja baadaye, kama Yesu alisema katika kitabu ya Mathayo sura ya 6:33, Matthew 6:33. When we ask kingdom of God first, all of these things God will give them us and more.
Ah, okay.
Wakati
Sawa, lakini sasa kusema kwamba namwamini Yesu anipatie magari au anipatie mke nakuwa niko sahihi?
Labda wewe to follow Jesus for this reason, it is nothing.
Hiyo ni kama kufuru sasa.
Kama to follow Jesus, when we nataka kufata Yesu ajili kama mambo kama hiyo si sahihi. Faida gani tukupata gari, tukupaka mke, tupaka hiyo, baadaye tunaenda jahannam?
It is just nonsense. Eh?
Nothing.
So So one nataka neno la mwako la mwisho for the people who preach gospel material.
Nonsense. Yeah, we need to follow Bible. What is Bible said? When Jesus he feed the 5,000, and they will start to follow him. Jesus said to them, "You come to me because not to believe in me, but because he eat from the bread and he satisfied."
Satisfied.
And said to them, we should to work for the eternal life, not only for these earthly things.
Kwa tuache kuhubiri njoni mpokee magari, njoni, hivyo ni vitu vya vinavyopita tu, dili na vitu vya milele.
Yes.
Na Yesu alileta uzima wa milele zaidi kuliko magari, nyumba.
Yeah.
When we follow the true Bible, the true teaching of Jesus, we find in he focus in heavenly things, not earthly things. And when we focus in these heavenly things, mambo ya mbinguni, kila kitu Mungu anaweza tubariki. Hata labda tukuwa watu wa miskini, lakini tukuwa tajiri wa imani, kama imeandikwa kitabu ya Yakobo sura ya 2 mstari wa 5. God, he select the poor people, but they are rich in faith and they will inherit heaven. Tukuwa watu wa miskini, lakini tukuwa nguvu wa imani, tajiri wa imani, na baadaye warithi wa mbinguni. Hii ni mambo ya Biblia, si mambo ya watu.
Amina, amina. Thanks, thanks. I will meet you again.
Thank you so much.
Thank you.